Sasa hapa kuna mgeni wako. Wewe ulikataa kuja nyumbani, sasa mgeni amekuja yeye, Sheikh Abu Shuraim.
Eh, Abu Shuraim.
Hakutaka huyo hapa.
Eh, amesharudi.
Ah, huyo hapa.
Assalamu alaikum.
Eh, waalaikum salam Abu Shuraim, vipi hali?
Alhamdulillah, vipi nawe hali yako?
Wala nisikia ulipata safari ya India.
Eh, nilikuwa India alhamdulillah, nisharudi. Na mambo mazuri alhamdulillah, matibabu yamefaulu kwa familia yangu alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sasa
Tunakutana mimi na huyo mwenye.
Oh, sasa ni hivi.
Naambia kumbe ulisoma na Abu Shuraim wewe, namwambia mwenye. Ambia yeye.
Tulisoma pamoja, tulikuwa pamoja.
Aliniambia, uliniambia na yeye akakiri.
Kabisa. Sasa nilipokuwa kule India kuna ndugu yetu kutoka Oman alinitumia shilingi 50,000 akasema niilete shuleni kwenu hapo kwa sababu ya huo msikiti hapo Shimo la Tewa.
Ndio, ndio. Inshallah.
Sasa tatizo ni kuwa hiyo pesa najua haitotosha, manake zulia ni kubwa la huo msikiti. Sasa nilikuwa nataka unipe vipimo vya hilo zulia niangalie ni pesa ngapi ambapo kwamba itatoshea kununua zulia na kukava msikiti mzima, ili tupate kuendelea kuchangisha. Hii 50,000 haitotosha najua.
Ndio.
Nikija nije na pesa kamili au nikija nije na zulia. Sasa nilikuwa nataka unifanye bidii ili leo leo nipate vipimo, nipate kuulizia hapa Sawa Center. Nikisha kujua ni pesa kadhaa, ndio niwaambie ndugu zetu watazamaji wetu wapendwa, ili waendelee kuchangisha ili ikamilike, nikija nije na zulia.
Sawa sawa, haina shida. Shukrani sana Abu Shuraim.
Afwan, afwan. Nimefurahi pia kusikia sauti yako bwana na.
Ah, vipi zaidi kwanza vile umeenda na umefaulu haya matibabu.
Naam.
Hiyo ndio furaha yangu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Shukran, shukran bwana.
Afwan, afwan.
Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kabla hata sijaletewa vipimo vya zulia katika shule ya Shimo la Tewa, nafikiri mnakumbuka kwa wale ambao wanatufuatilia, tulikwenda skuli ya Shimo la Tewa na tukaukuta msikiti una mahitaji mbalimbali, miongoni mwao mahitaji ya maji, alhamdulillah, mahitaji ya tanki, alhamdulillah tukapeleka tanki, lakini tatizo la zulia bado halijatatuka, isipokuwa tu mpaka dakika hii kuna ndugu yetu kutoka Oman amenitumia 50,000 na 50,000 haitoweza kutoshea zulia lote, maanake ni kubwa. Sasa kwa hivyo kadiri ya kuongoja vipimo katika video nyingine, tuendeleeni kuchangisha, tuhakikishe hata kama tumefikisha 200,000, 300,000, kisha kikija kipimo tutawaambia kuwa zulia kipimo chake ni fulani na pesa yake ni kadhaa. Ikiwa imezidi pesa, tutafanya mambo mengine hapo hapo msikitini au katika msikiti mwingine, na ikiwa haijakamilika tutaendelea kuchangisha, lakini kuanzia dakika hii nawaomba tuendelee kuchangisha. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.